Vincent Obuya anaelezea changamoto ya barakoa za vitambaa kwenye kazi yake ya kuchoma vyuma, ndio maana akaamua kutengeneza barakoa za chuma.
Niligundua kuwa nikitengeneza hii itanisaidia. Niligundua kwamba nikitumia vile tunatumia moto inaweza kuungusha nguo nini kama nguo ya mask kama hii. Unaona mask ya nguo kama hizi. Kuna moto zenye zinatoka hapo ukichoma. Sasa zikija kwenye mdomo zinaungua. Sasa hii ina protect kwanza hiyo nguo. Ya pili, yangu ile ya nguo nikivaa alafu naweka hii tena nje, inazuia corona isiingie kwenye ile yangu ya nguo. Sasa hii inazuia corona maradufu.
Kwa upande wake, Edward Oluoch alieleza kuwa waliamua kutengeneza mashini ya kuosha mikono ambayo sharti itumie miguu ili kunawa.
Tulikuja na hii jambo wakati wa janga la corona ili tuone vile tunaweza saidia jamii, hata na mashule vile zitarudi mashule, wanafunzi vile watarudi mashule, watakuja pengine kwa familia, pengine wengine wamekuja na corona. Corona inakaa kwa midomo juu sisi tulizoea kukohoa kwa mkono hivi. Sasa ukikohoa kwa mkono ukakuja kwa tap, ukifunga tap umeacha corona hapa juu. Ina tuliona kwa mtandao kwamba corona inakaa kwa chuma for about 5 days. Sasa tuliona hii tap ni chuma, kwa plastic inakaa tena 5 days. Tap zingine ni plastic. Sasa ukikuja umeshika hapa, umeacha hiyo corona ukiwa nayo kwa mkono, unanawa tena, unachukua corona yako unarudi nayo mahali unaenda.
Wanaelezea lengo lao kuu ni kusambaza mashini zinazoendeshwa kwa mguu kwa shule na maeneo yenye watu wengi.
Sasa tukiwa na fikira kuwa tunaweza saidia mashule. Kama mashule zikifunguliwa watoto watakuwa wananawa, na ikiwa watakuwa kuna uwezekano wa kuviunda vingi, tupatiwe kazi tuundie mashule.
Wakati serikali inazidi kuhimiza Wakenya kuvaa barakoa, jamaa hawa wameamua kujitengenezea barakoa la chuma. Dolphus Don, K24, saa 1.